Yes, Kenya. Tamu sana, tamu sana, tamu sana, yes. Members of Parliament who supported the Finance Bill 2023 are really finding it very hard in their constituencies. I want us to listen to some residents of Turkana giving their views on the members of parliament from their county who supported the bill. Listen to this.
Mama County, wewe umelamba moja, umeenda nyumbani. Wacha nikuhakikishe mbele ya hii kamera.
Unajua wabunge wawili jana walisimama imara na wananchi. Mbunge wa Turkana South Dr. Ariko na mbunge wa Turkana North Paul Nabuin walisimama jana na wananchi, walisema no. Nataka niseme wale walipiga yes, kama unajua kwamba wewe ni mbunge wa Turkana County na ulipiga yes, tunakuongoja hapa mashinani. Tunakuongoja hapa mashinani.
Ruto, Ruto, Biblia, Zakayo,
Promise after promise. Promise after promise. Promise after promise. Promise after promise. Yale yale mambo ya ukoloni, hata Ruto ni ule ule Ruto wa ukoloni. Nataka kuambia wabunge hapa Turkana, niko na wabunge wawili hapa Turkana peke yake, ni wabunge wawili na Ariko na nani?
Paul Nabuin.
Paul Nabuin. Ariko na nani?
Mimi nimekataa hiyo mambo, na wale wabunge wetu tutakutana kwa debe. Hata usikanyange mahali popote, hata mahali kuna mazishi, kuna nini, wakati ya kuongea mambo yenu matamu matamu, kila wakati unaongea mambo matamu pale kwa nini? Kudanganya watu. Na nyinyi watu ndio wajinga, mnapiga makofi. Sisi tumesema watu waende wakae Nairobi na wasikuje Turkana. Sisi ndio waongozi wadogo, na hata mimi nitasimama kama MP hapa Central mkitaka.
Saa hii wafanyakazi ya Kenya mzima wameona ambayo watu ambao wamepiga yes, na ikifika 2027 wafanyakazi wakikuwa bado ni wajinga Kenya, watarudisha hao watu, lakini wakikuwa werevu, watu wakikuja wanaenda nyumbani. Bunge ni pale ya kutetea watu, sio pale ya kwenda na mwelekeo ya mtu. Unajua wote wanaenda na mwelekeo ya Zakayo na Pilato na Herode. Unajua Herode ni huyu jamaa anaitwa Madividi. Akipatia Pilato huko kwa bunge anapitisha kila kitu. Sasa Zakayo huko Wetangula ndo Pilato. Sasa akapatia Zakayo, Zakayo anasema sawa. Na kulazimishwa, wabunge wanalazimishwa kama watoto wadogo. Kwani mmechaguliwa na wananchi ama mmechaguliwa na watu huko? Mnalazimishwa na mnaambiwa ati mkipiga no mtaona. Shame on you MPs. Hao MP ni wajinga, hata mimi nasema. Kwa maana sisi wananchi ndio tumewachagua.
Mama County, hata ikiwezekana kama uko na magusi tuma. Mama County, wewe umelamba moja, umeenda nyumbani. Wacha nikuhakikishe mbele ya hii kamera. Umelamba moja wewe Mama County. Moja umelamba hiyo, enda nayo.
Wabunge wetu wale walipiga no, tuko na nyinyi. Wabunge wenye walipiga yes, tuko pia na nyinyi. Tutakutana 2027. Hayo tu ni machache na Mungu awabariki.
Wale walipigia kura hiyo bill, tunaambia hawa ikifika 2027 hawa aende wachaguliwa na Ruto, kwa sababu Ruto aliambia hawa nisione ule wabunge ati anaenda kupinga hiyo bill. Na sisi tunaambia Ruto wacha kucontrol wabunge tafadhali. Na mimi naambia ule msichana anaitwa Ishu, msichana wetu ambaye nampenda sana. Najua tu huyo msichana, mimi sikuwa nataka apige yes, nilikuwa nataka huyo msichana apige no, kwa sababu huyo msichana anajua shida ambayo sisi Waturkana tunakumbana nayo, na yeye anaenda anapiga yes. Kwa nini? Wacha tukutane 2027, sio mbali, ni karibu.
Na tuwaonyeshe wale watano walienda kulamba ile serikali, walienda kulamba ile serikali ya kwamba hawa ndio simba ya hii Turkana hii. Maisha yetu ni ngumu saa hii, lakini wakashikana Ruto ambaye sisi tunalipa tax. Wakashikana Ruto ambaye sisi tunalipa tax. Wamehakikisha sisi tukufe, wamehakikisha sisi hakuna haja ya kukula, wamehakikisha sisi hata ukienda hosi hakuna haja ununue dawa, wamehakikisha sisi tukushe na tukushe kabisa.
Wabunge, nawaambia nyinyi, Kenya Kwanza hawezi pigia wewe kura. Rais hawezi pigia kura 2027, utarudi kwetu.
Sasa nyinyi mnatetea sisi ama mnatetea mfuko yenu? Na kesho mkirudi mtasema kwamba ati ilikuwa namna hii. Sisi tunaona nyinyi wakati wa jana mlipiga kura. Tunajua wenye walipiga yes kwanza hapa Turkana. Kama unajua tu mbunge ulipiga yes, tafadhali wananchi wote Kenya nzima na Turkana, tusikubali. Wacha tuwaende nyumbani, kama kuna kitu wampatiwa waende wakule. Wacha sisi tena tutafute watu wengine, maana sisi watu wa chini tunaumia. Na wewe Zakayo, wakati Zakayo ya Biblia, wakati alitembea, wakati Yesu alipokuja, Zakayo alipanda juu ya mti. Watu walipolia, Zakayo akashuka, akasema kweli, wacha nirudishe ushuru yenye nimetoa kwa watu. Na wewe Zakayo wetu, kiongozi wetu, rais, kwani unaendelea kupanda juu? Wananchi Kenya nzima, wananchi Kenya nzima, kama unajua kwamba mbunge wako alipiga yes, kaa mjinga. Wacha uletewe 50, wacha uletewe 100, ndio ukae mjinga namna hiyo. Waende wapige yes na wao uumie. Sasa kuanzia saa hii panga mkakati. Mbunge wako akirudi huko ambia, si ulipiga yes. Haya, kula hiyo yes tano hiyo. Wacha tutumie. Ni hayo tu.
Na ujue wakati Raila Amolo Odinga anaongea unasema tunaweka sufuria kwa kichwa. Hatuweki sufuria kwa kichwa kwa sababu sisi ni wajinga. Ni kwa sababu ya hali ya maisha imetusukuma. Sasa wewe jenga nyumba na sisi tutakaa barabarani. Tunangoja tu mzee aseme barabarani alafu utaona. Na this time round sio Kenya tu. My friend, we are watching. Na tunakuja. Wale wabunge mmekuwa bungeni, my friend. Nimeona wengine mlijaribu kuinamisha vichwa zenyu tusiwajue. Wale journalists wenye wako ndani ya bunge tunawaambia, my friend, tupeeni list. Tutoleeni tu list tujue ni fulani na fulani na fulani.
Nimedirika kwamba my MP alipiga no. Na mimi nikiwa Michael Loriem Lokomarinya niko na wewe tena mpaka 2027 utaenda mara tatu na ukuje uwe governor. Mimi niko na wewe.
Tuanze promise after promise. Ruto promise after promise. Ruto promise after promise. Biblia promise after promise. Zakayo promise after promise. Tuna yale yale
Mambo ya ukoloni. Hata Ruto ni ule ule Ruto wa ukoloni. Hata Ruto ni ule ule president wa ukoloni. Hata wabunge
ni wale wale wabunge wa ukoloni.
Hata wabunge
ni wale wale wabunge wa koloni.
Asanteni sana.
Yes, those are residents of Turkana, and they are putting on notice their elected leaders who supported that bill yesterday. And it's actually true that some of these elected leaders are in politics for their own personal gains, their own personal interests. Even before the vote was taken in parliament, it was very clear that the ground was against that bill. In fact, a survey commissioned by Taifa Leo indicated that 93% of Kenyans were against the finance bill. But still, our elected leaders went ahead and passed that bill. If you look at those sentiments from Turkana, that's exactly how Kenyans should deal with the members of parliament who supported that bill. And I'm saying that because these members of parliament, all these elected leaders, they are gifted with very nice, they have got very sweet tongues. I know the game plan here. After maybe 1 week or 2 weeks, they know Kenyans shall have forgotten what they did in parliament. So they'll go back to the people with the tokens. And they'll use that to confuse the people. And the people will start singing their praises. That's their game plan here. So Kenyans should be alert. Any leader who supported that bill, who voted for that bill, that's a leader who should actually be shown the door. And if all Kenyans can do that across board, if Nyanza can do that, Western can do that, the mountain can do that, Rift Valley can do that, Coast everywhere, I believe that leaders will start serving the people. Because at this rate, These are people who are just serving the interest of one individual called William Samoei Ruto. And that's auguring very negatively for Kenyans at large. From those sentiments again, I'm seeing a very high possibility where Ruto's government has lost favor with the people. In just 8 months, Kenyans are already tired and fed up with this government. Only in 8 months. And this is why sometimes I do maintain and I do repeat and I say that for Ruto to finish 2027 as Kenya's president, that will be a miracle. Because I'm seeing the situation will get to a point Kenyans will just rebel against William Ruto. That's something that is coming, ladies and gentlemen. Dunia si ya mtu. The way Ruto is actually running this government, you can just see something is looming, ladies and gentlemen. There is a problem coming. As I conclude, Ruto was not ready to form a government. In fact, the biggest blunder he did was to overpromise. In fact, even if he could have just given a normal promise, it could have been understandable. In his case, he did overpromise. And the funny bit about it is that out of all the things he did promise, he is not even fulfilling on any single promise. And then besides that, he keeps on making new promises and pledges, pledges that he's not actually fulfilling again. So Ruto is just being exposed as a lying president. And that's very unfortunate for somebody still seeking another election. Let me stop it there, ladies and gentlemen. But before I stop, if you are watching us but you have not yet subscribed, subscribe, give this video a like. Any other person who would wish to send a contribution, channel all your contributions to 0722 735 to enable Nordin from Kajiado undergo a kidney transplant. Let's meet in our next analysis. Thank you. God bless you.